Habari, karibuni Lelili Official. Leo ni siku nyingine tena nzuri, tunaenda kujifunza namna ya kutengeneza dawa kwa ajili ya mafua kwa watoto wale chini ya miaka 5. Hii ni asali yangu, ni asali ile ambayo haijachanganywa na maji, haijawa diluted. Utachukua asali hapa, ni kijiko kimoja na nusu, nitachanganya na limao. Limao inategemeana na jinsi ulivyoandaa dawa yako. Dawa yenyewe hii utamlambisha mtoto akiwa ni mdogo, utamlambisha kulingana na atavyolamba, ila kutwa mara tatu, ni asubuhi, mchana na jioni. Ni ndani ya siku 3 tu mtoto anakuwa amepata nafuu. Inaenda kusaidia kufungua mishipa ya fahamu ambayo itasaidia kupitisha hewa na damu kwa usahihi, na hivyo inamwekea wepesi na mafua yanatoka kwa sababu imechanganywa ni limao na asali. Hii hapa ni limao letu, nimeshalikata ndo inabidi nilikamlie huko. Nakamlia, utatoa hivyo vimbegu kwa sababu hizi mbegu kwa mtoto mdogo hawezi kuzitumia. Ingekuwa mtu mzima tungeongea mengine, ila kwa mtoto mbegu hawezi kuzitumia. Tayari hii nimeweka na limao na koroga sasa. Hii ni nzuri jamani, watoto chini ya miaka 5 inawasaidia sana. Karibuni tena Lelili Official kwa ajili ya video nzuri. Utampa kutwa mara 3. Ina ladha fulani hivi nzuri nzuri, inamsababisha apata appetite ya kula mara kwa mara na inamfungulia njia yake ya milango hiyo ya hewa, nezi zake za hewa na damu inasafirishwa vizuri na maji, hivyo kupata mafua inakuwa ni kazi ngumu. Hata kama mafua alikuwa nayo yanaisha, kwa sababu kila kitu kinapita vizuri, damu inapita vizuri kwa kiwango chake, inaenda kila sehemu. Karibuni tena, karibuni tena, nawapenda jamani.